Wo, mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul, mtu mzima Diamond Platnumz amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kukwepa mtego ambao alikuwa amewekewa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Sasa usijiulize ni mtego upi, uendelea kunisikiliza, hebu agiza popcorn kwa sababu nataka nikupe story fulani hivi fupi ambayo itakupa taswira ya kitu ambacho nimechokwambia hapo juu. Mnamo mwaka 2016 Diamond Platnumz alimshirikisha mtu mzima Rayvanny, wakaingia studio na kuchapa project ya pamoja ambayo ilikuwa inaitwa Salome Remix, ambayo waliitoa kutoka kwenye ngoma ya Saida Karoli ambayo ni Salome original vision yake bana, usio. Huku video vixen katika video hiyo ilibidi awe mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Hivyo kuna upinzani mkubwa ulitokea, lakini mwisho wa siku Hamisa Mobetto alisafiri na kuelekea Afrika Kusini ambapo walikwenda kushuti video hiyo hapo. Sasa picha nzima lilianzia hapo. Inasemekana baada ya kufanyika kwa video hiyo, mahusiano kati ya mtu mzima Diamond na Hamisa Mobetto yalianza hapo hapo, na lengo la Diamond kipindi hicho kwa Hamisa ilikuwa ni kulazimisha tu kuwa karibu naye na ukaribu fulani tu wa kuweza kuhang out ili kuweza kumuondoa na kumuumiza mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Francis Caesar Majizo bana, ambaye alikuwa tayari na mtoto mmoja na mrembo huyu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto si akapata ujauzito wa mtu mzima Diamond kwa inavyosadikika baada ya mahusiano yao kuwa asili, huku hatimaye Hamisa Mobetto akanasa ujauzito, jambo ambalo Diamond Platnumz hakukubaliana nalo kabisa na kumtaka Hamisa Mobetto kwenye kila interview aseme ukweli kwamba yule mtoto na ujauzito ulikuwa sio wa kwake. Na Diamond mara kadhaa alipokuwa akiulizwa interview kuhusiana na mtoto huyo na ujauzito huo wa Hamisa Mobetto, alikuwa akikataa kipindi hicho, na alisema kwamba alikuwa na ukaribu wake tu wa kishikaji, lakini hawakuwa na mahusiano, na aliwahi kusema kwamba yule mtoto sio damu yake. Nakumbuka kuna moja kati ya nyimbo ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuimba, wananiita sijui Baba Tifo au Dabadilani Fresh sijui nini nini, aliimba na Fid Q bana, nishasahau, lakini goma linaitwa Fresh, unaweza kwenda ukalisikiliza alafu ukachukua ile mistari ambayo iliimbwa humo ndani bana, usio. Sasa watesi wa Mobetto wanadai kwamba huenda aliamua kumpandikiza mtu mzima Diamond Platnumz damu isiyokuwa ya kwake kwa uhitaji wa maisha rahisi, nikizungumzia child support bana, usio, kama ambavyo inaelezewa kwa dada wengi wa mjini, na kwa sababu wanaishi hivyo. Na jamaa alishtukia mchezo. Mara kadhaa watu walikuwa wanaongea na kusema kwamba Diamond alikuwa akimtaka yule mtoto aende kukaa naye nyumbani, lakini Hamisa Mobetto alikuwa anaweka pingamizi kwa sababu kulikuwa na process ya kwenda kumpima DNA, inazungumzia vinasaba vya damu kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, lakini pia kutoka kwa mtoto wanapima kwa baba kwamba yo damu imemechi au imekaaje. So ilikuwa ni bonge moja la process na story ilikuwa imekaa hivyo bana. Baadaye akaja akazushiwa mtu mzima Billnass. Billnass akaja akaachia ngoma, unaweza kwenda kuitafuta, inaitwa Tatizo, kipindi amerudiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Do, story ilikuwa kubwa sana, lakini kwa mchapo ambao upo ilikuwa hivyo yani, unajua. So unaweza kaandika maoni yako hapo chini, wewe unahisi kwamba hivi yule mtoto au Diamond Platnumz alifanya kitu poa au Hamisa Mobetto alikuwa amefanya kitu poa? Unaweza kaandika maoni yako hapo chini. Utakumetisha kinoma noma. PV, that is my name. Wanawake wa mjini wamepatwa na nini wazee? Na wanawake wa mjini, kwa nini wanaume mnakuwa mnawafanyia hivi? Hebu andika maoni yako hapo chini. Heshima zangu nitakurudishia wewe. Ciao sana, next time. Bye bye.